Kijana mmoja mwenye umri wa miaka 26 anayefahamika kwa jina la Emma anayejishughulisha na biashara ya kupaka rangi za kucha katika maeneo ya Mikocheni jijini Dar es Salaam amekutana na sintomfahamu baada ya mteja kuhitaji kununua kucha za binadamu. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Glory Fela kupitia mtandao wake wa kijamii wa TikTok, anaeleza kuwa mteja huyo amemwahidi Emma kumlipa kwa wiki dola 500, ni sawa na kiasi cha shilingi milioni 1 za Kitanzania.
Kuna mtu anaomba ushauri guys, tumsaidie. Kwa majina anaitwa Emma, ana miaka 26 sasa hivi. Emma amesoma mpaka form 4 ambapo ndo aliishia hapo kwa sababu ya kukosa pesa, hakuweza kuendelea na shule. So ikabidi aingie mtaani kutafuta pesa. Akakutana na mtu ambaye alikuwa yuko tayari kumfundisha kupaka rangi. Kakaa pale kajifunza kupaka rangi, kamsaidia kazi huyo mtu karibia mwaka mzima. Baadaye akaenda kufungua sehemu yake, sehemu tu ya kawaida kama hapo juu. Kaanza kupaka watu rangi, kakusanya pesa hiyo. Kwa bahati nzuri alikuwa na akili sana. Kakusanya kiasi kizuri cha pesa, akaenda kutengeneza ofisi nzuri. Hiyo ofisi alifungulia maeneo ya Mikocheni kule. Kwa hiyo obviously wateja wake walikuwa ni watu ambao wanajiweza na pesa zikawa zinaingia nyingi zaidi. Kwa hiyo maisha yakawa yanaendelea tu kama kawaida mpaka kuna siku akaja huyo mteja ambaye aliingia ni wa kiume. Akaomba kusafisha kucha. Basi wakamkaribisha, wakamhudumia, tena alikuwa ni Emma mwenyewe kamhudumia vizuri, wakawa wanapiga tu stories hapa na pale. Baadaye sasa wakati huyo mteja anaondoka, akamwachia, kamlipa pesa yake, afu akamwachia na tip ya dola 100. Akaambia hiyo nimekupa tu. Emma akashukuru sana, oh asante, asante, haina shida. Basi maisha yakawa yanaendelea. Then huyo mteja akawa sasa kama anarudi kila wiki anakuja kuhudumiwa pale. Mpaka kuna hiyo siku huyo mteja akaja vizuri, wanapiga story tu kama kawaida. Akamuuliza huyo Emma kwamba hizo kucha ukishahudumia watu, hizo kucha waga unazifanyia nini? Unazifanyaje? Akamwambia oh, waga naenda kuzichoma cause like kucha za binadamu sio kitu cha kuchezea eh. Kwa hiyo nikishahudumia wateja wangu nazikusanya naenda nazichoma sehemu. Huyo mteja akamwambia okay, what if usio unazichoma wewe unaniuzia mimi? Akana mshangaa like nakuuzia how? Akamwambia oh, nitakuwa nakulipa vizuri, mimi nazihitaji hizo kucha. Kusanya hizo kucha and then unaniletea. Nitakuwa nakuja kuzinunua like kila baada ya siku 2 au siku moja. Akaambia ni kila ukiwa unanikusanyia hizo kucha nitakuwa nakupa dola 500, which is kama milioni 1 hivi na kitu. Ukiwa unanikusanyia kila baada ya siku au siku 2 na nakupa milioni. Asa Emma inakuwa amechanganyikiwa, pesa anaitaka ila sasa akanamuuliza sasa, kwa hiyo nikikupa hizo kucha utaenda kuwa unazifanyia nini? Huyo mteja anasema no, wewe usijali. Wewe kama unataka pesa wewe niambie tu, mimi nitakuwa nakuja nazifuata hizo kucha and then nakupa pesa unanipa hizo kucha. So Emma anasema hapa alipo yani haelewi akubali, yani kama anaelekea kukubali vila anaogopa yani hizo kucha za wateja wake zitaenda kufanyiwa nini. Yani kwa yani akubali au akatae. Msaada.
Mtazamaji, kama ni wewe ambaye umekutana na hali kama hii, je, ungechukulia kama ni fursa ya kuweza kujipatia pesa zaidi ama ingekuwa ni changamoto kwako kwa sababu huwezi jua yule mteja hizi kucha anaenda kuzifanyia nini? Dondosha komenti zako hapo chini kisha tutazisoma. Hii ni Global TV Online na mimi ni Sanifa Khalifa. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.